Napendanga PE sana. Hata oh.
Harusi maua ng'ari. Leo hizi vyombo zitanijua. Mimi naoshanga kila siku vyombo hazing'ari, ni kama situmiangi nguvu ya kutosha. Wacha niweke nguvu kwa muscle, nipige tu press ups kama 10 nianze kuosha hizi vyombo. Kwanza nijipange.
Hey, dogo.
Yes.
Nini unafanya bwana?
Bwana mimi niko napiga hapa mazoezi bwana.
Eh? Sasa hii ni mazoezi gani? Hii ndio ulifunzwa na Madam Claire.
Bwana sasa mimi huyu ni Madam Joseph alinifunza. Sasa unajua hizi vyombo zimenizoea. Nimeosha siku 3 vyombo zing'ari, ni kama situmiangi nguvu ya kutosha. Sasa nimeamua nipige at least mazoezi nikiosha kiombo. Nikiosha kiombo.
Sasa
Hey, kinang'ara kung'ara.
kama Madam Claire ndiye anawafunzanga kuosha kiombo na kupiga presa. Ndio maana mnapenda mapii huko kwa nini yenu.
Hiyo ni love skills.
Mnapendanga PE sana. Hata oh.
Harusi maua ng'ari ng'ari zitapendeza. Hizi nazo. Bwana nakwambia hizi zitaosha. By the way, sasa nikisema hata kuosha. Unakumbuka nilibi yule msichana bwana tulienda na yeye date.
Date alafu nini kafanyika?
Si, sasa huyo msichana alitoka tu kwa vizuri. Akakucha kumosi kupi. Sasa kuya tatu hivi nda akajikuta kwa mlango yangu.
Ehe, alafu najipata kwa mlango.
Sasa hey, the story inaanzia hapo. Kufika hivi tu kwa mlango hivi tu pa. Nikasema, "Madam, ningoje hapo, nipe tu dakika moja." Sasa guess what?
Ya, nini ifanyika?
Niliingia kwa nyumba, aliniambia nataka date.
Ehe, ukampea date.
Nikaingia kwa nyumba.
Ukampea date.
Nikatoka na kalenda ingine kubwa. Bwana ile kalenda ni kubwa. Nikamuuliza unataka tarehe ngapi ngapi?
Sasa kalenda yaani aliingia kwa nyumba tena ukatoka na kalenda.
Hapana, alisimama kwa mlango akaniambia nataka date, nimpeleke date. Mimi nikakumbuka niko na kalenda kwa nyumba. Mimi nikaingia nikamletea date hapo bwana.
Ona nibeba wana wewe.
Tarehe hii. Sasa kwani nilikosa? Si alitaka date.
Ona nibeba wana.
Mtu akitaka date unampea tarehe.
Mimi sipendi hiyo wana yako hiyo. Mimi sipendi hiyo wana yako.
Hata singempea, hata ningemwambia tu.
Sasa date ndio nini? Mimi nilikuwa nafikiria unaniambia uliingia kwa nyumba ukafanya kitu. Sasa unaniambia ulitoka na kalenda.
Si kuingia kwa nyumba, sasa alikuniambia tuende tufanye kitu.
Kwenda huko bwana wewe.
Aliniambia nimpelekee date, nimletee date.
Ndio maana unapenda kukaa peke yako ukipika PE. Endelea kupika ma PE hapo. Ya shule wewe. Kesho mapema.
Sasa mtu aombe tu date na umpe tarehe. Tena kuna makosa, kwani date ni nini? Date si ni tarehe. Ayaye.